Ngoma nafunga proper, utadhani mimi ni fundi wa mitambo. Ikikunaisi godhe tena kaze ndiambo. Niko na mambo kushinda mbiu ya mgambo, huwezi patanisha na fala hadi kutumia radio jambo. Na
When did you realize uko na hii talent? Because you have something that is very unique.
kama umefanya kitu yako ikapendwa na Wakenya na hata si Kenya, hata watu wengine pia outside the country wakapenda kitu yako, inaonyesha you are going places. Kwa protini na mama mboga kauna bifu ilete. Mziki imeshikwa na God mesimama kidete. Chunga siku kas no limi kama mashete. Morian de yako na standards na hurumia hadi kiwete. Eta nikufinywa kabiria wa PSV. PSV mimi niko tumetoka PSG.
Hello guys, welcome to Street Vybez TV. And remember, this is the baddest YouTube channel that brings you the best talent you have in the streets. Deco is an artist who has been doing it great. Huyu ni msanii amesumbua MKU vibaya, amesumbua Nairobi. One of the greatest hits right now, it's over 50,000 amefanya na Fancy Fingers. It's up to you, niambie which is that great hit. And today we are having him. He's gonna be freestyling for us, some beats for him. We get to talk to him and get to know what is up with his music. And today I introduce to you one of the baddest, one of the hottest in the streets. He goes by the name Deco.
Ni aje naje mwana boss mana leader. Uko fiti?
Kabisa my G.
Kabisa bana. Ni it's Deco hapa hivi. Deco msanii wa kizazi kipya siku zote. Na niko na mbugi yangu hapa hatari sana Kabuda Bazu na Amston hapa hivi, si ndio? Ama unipatie beat tuende kazi. Yeah. Ati Deco, Deco, Deco. Sikia. Ati wikendi imefika, mood iko set, mbogi ya sherehe ndo watu nimetext. Leo ni kujibamba, lazima tutaflex. Ngoma ikishika DJ sicheze next. Nataka ibaki hapo. Wapi? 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 Hapo. Leo ni kujibamba, lazima tutaflex. Ngoma ikishika DJ sicheze next. Sikia, simu aside, hakuna calls na shika. Huku ni kukata na shots na kukatika. Sherehe haianzi kama mabigi wajafika. Chorea laito itataki watu wa kutapika. Zime nice kila kitu naona fani. Kumeshika si venye nilidhani. Kama una do acha kuoda jamani, tutakupiga picha tukupeperushie. Ati under age baki mtaa ukisoma. Huwezi kam kuna vile utachoma. Mpoa wako mwache sitakulindia boma. Masaa ikifika na ngoma DJ cheza na ngoma ibambe na huku machupa tunafungua kama opener, tunazitoka mpaka tutoe baridi bila do usikuje. Sikia, weekendi imefika, mood iko set, mbogi ya sherehe ndo watu nimetext. Ati leo ni kujibamba, lazima tutaflex. Ngoma ikishika kama kwaya, nataka ibaki hapo. Wapi? Hapo. Wapi? Wapi? Ati leo ni kujibamba, lazima tutaflex. Ngoma ikishika.
Freestyle leo umepiga si rahisi.
Si rahisi. Haijai kuwa rahisi.
Na umeona tumekubadilishia settings.
Manze, napenda.
Tulikuwa tunafanya videos, kuna kijana alikuja inbox akaniambia videos zangu ziko low quality, so I had to improve the quality. How is the feeling? Sasa umekuja umepata we have cameras, a good mic, inakuchukua sign po, una feel aje?
Microphone setup pia. Nina feel fiti sana, inaonyesha ni growth na pia inaonyesha kuna place fulani una aim kugo, cause na remember the first time tulipatananga tulikuwa tunatumia simu, but sasa tumesonga level ya kutumia expensive cameras, microphones na setups pia naona ni deadly.
Sure.
So inaonyesha growth fiti sana na big up for that pia.
The first time I met you, Deco, ilikuwa ni hapa MKU.
Hapa hapa MKU.
And hapa the first interview na kufanyia bado ni MKU. Different settings this year tunafanya kwa freestyles and combination ya interview so that an artist can be known. What do you feel? How is the feeling kwanza, the fact that we are back again in MKU, and how is the feeling on the new setup yetu ya the whole way we are doing it, a freestyle and then an interview?
MKU imekuwa ni kama nyumbani sana kwa Street Vybez TV kwa sababu not only imesupport Deco kama msanii but wasanii wengi sana walikuwa that freestyle tulifanyanga wakaonekana through pale, na hata Casabos the brand na Street Vybez TV inatambulika sana MKU. So ni ku come back MKU na ku give back inaonyesha mnapenda nyumbani na mafans wa MKU wanazidi kusupport hapa, na hata unaonanga from comment sections na kila kitu. Alafu pia the setup pia inakuwa ni poa kabisa na inaonyesha hiyo growth vile nilikuwa nimekuambia initially, na mimi kwanza nimefurahia zaidi. Kabisa.
Now, Deco, when did you realize uko na hii talent? Because you have something that is very unique. Your storytelling, it's on another level. The way you You write your lyrics also is on another level. How you also perform it on videos nakaga unique sana. How is the feel, like how did you get to know that you know I have this talent?
Ngoma nafunga proper, utadhani mimi ni fundi wa mitambo. Ikikuna isigodhe tena kaze ndiambo. Niko na mambo kushinda mbiu ya mgambo, huwezi patanisha na fala hadi kutumia radio jambo. Navuta blunts mpaka akili ikuwe sharp. Miezi ni kidogo pia mimi nishike map. Kama hujajijua piga lap. Wakisikia nina kama najipanga kama status ya WhatsApp, ati wax tikitaka na rap nikitaka. Nina flow tamu kama mechi ya kichaka. Hivi ndio mi hutesa kushinda King Kabaka. Tukisikia we ni mzee na kuficha na kiraka, chali yako anazima zima kasimu ya kukopa. Mi ni Gen Z uji moto ndo naogopa. Kicheza FKF mi nacheza Europa na hope last long kama ti weekend imefika, mood iko set, mbogi ya sherehe ndo watu nimetext ati leo ni kuji lazima tutaflex. Ngoma ikishika DJ sicheze nice, nataka ibaki hapo. Wapi? Hapo. Wapi? Hapo. Wapi? Hapo. Ati leo ni kujibamba lazima tutaflex. Ngoma ikishika DJ sicheze, nataka ibaki hapo. Wapi? Hapo. Wapi? Hapo. Wapi? Hapo. Ati leo ni kujibamba lazima tutaflex.
Mi kujua niko na talent actually nilijuanga through msee mwingine, sikuwahi jua through me cause mi nilikuwanga na passion ya kukuwa DJ kitambo.
Okay.
So mi nilijuanga through another person, hapo ni back then in form 2. Akuja akaniambia ni aje, nataka uandike mistari hapa. Akanipatia chorus, nikachangamkia, nikaandika tu zile simple lyrics nini nini, nikampelekea, akakuwa akininacha hivyo. But ile siku fiti nilifeel naweza andika mistari ni hiyo form 2 through a person. Mimi sikuwa nimejua niko na hiyo ability ndani yangu.
Okay. So at Form 2 ndio realize this is what I have as an artist.
Yeah.
Off that, ni run away from that question. I remember when we did a freestyle with you, ili trend sana.
Sana.
The freestyle was, can you remind them tu kidogo, maybe two lines?
Ilikuwa na daini step kwa bunge, ndo hiyo bill watu wote wasiunge.
Yeah. Okay.
Wase wa yes wote ni wavuruge, juu Gen Z kiwa on set labda watoke nunge.
That was one of the videos we did with Deco and trended so much. Deco, the reception was so high.
Yeah. Yeah.
How did you feel as an artist? Your point, everybody knows you. Tuna walk na wewe town. Everybody is like, yo, Deco, Deco. How was that feeling?
Nadhani kila msanii anatamani one time or another kitu yake isikike out there. Hiyo ndio tamani ya wasanii wengi.
Okay.
Na kama umefanya kitu, kitu yako ikapendwa na Wakenya na hata si Kenya, hata watu wengine pia outside the country wakapenda kitu yako, inaonyesha number one uko na hiyo talent.
Okay.
Number two inaonyesha you are going places. So na number three inaonyesha you are acceptable to the people. So it was a good feeling, inaonyesha manze Wakenya wamekubali kitu nafanya, they have approved I have the talent.
Okay.
Na pia ilinionyesha I can go places.
Sure.
Yeah.
Deco, Deco ni Street Vybez TV siku zote.
Fully, fully.
Fully fully, sikia.
It's Mado on the beat.
Ati sikia wrong number, yani mteja wa nambari. Usijigas juu una deal na kemikali. Punguza pupa, tumetosheka na afali. Hata umekula chumvi takupandisha sukari. Na bring danger mpaka wadhani ni akuku. Kaujajipanga tunakupiga marufuku. Histori yangu ndo inachapishwa kwa mbuku na kuweka kwa koma na malizia na dukuduku. Mi wrong number huwezi nipata na reversal. Type rare kama chaja universal. Teo nilijua ni serious time ya rehearsal. Kuleta ufala kwa dona kuruka kibao sikaso. Tuwezi spare the road ndo to spoil the child. Akili nywele won't tamani kuwa bald. Ngoma inazoza iko kila mali kwa word. Mi ndo picha mtoe sadaka juu umesikia hii word. Na feel rao kwa Bitiomolo na sijasema tinga. Mi wrong number, sasa utaanzaje kunipinga? Wezi ni face wameanza kumalinga. Mpoa amenunua ringlet anajituma kwa Tinder. Waya ni ya stima, kiguza tazima, sindwa murima, kutesa lazima. Tunachapa kazi kama Mosiria Joffrey, tukijua hujajipanga ndo utakula makofi.
Now, Deco, music is influenced sana na the community you're coming from. How has your community influenced your music in terms of writing, in terms of your lyrics? When we listen to your lyrics, community imechangiaje?
Community inachangia sana kwa sababu environment nimepata nimegrow nayo some period yenye nimerelease mangoma ni community ya shule sana sana. Na shule tunapata watu wenye wametoka from different backgrounds, wengine wako sawa, wengine hayuko sawa. Na through them unapata kuget Stories za kila background. So ukipata stories za wase wenye hawako sawa, una receive stories pale, una receive wase wako sawa, una receive a group of people wanapenda kuenda sherehe, wanakwambia manze ni aje, sisi tukienda sherehe hivi ndio sisi hufanya. Unapata group of people wenye hawapendi sherehe, unapata wase fulani ni wase wa kanisa sana. So community yangu imekuwa around shule sana, na through shule imekuwa ni community large sana cause inaleta people from different backgrounds. So hapo ndo unapata nafanya ngoma ya sherehe kwa sababu nikikaa chuo napatana na mbugi ya wanase wanapenda sherehe, unacheki, unapata vitu wanafanyanga. Nikikaa pale naweza kufanyia ngoma moja ka freestyle fulani ya gospel, juu najua hivi ndio kuenda na inspiration ya gospel ni hivi. So community yangu imechangia sana na shule, juu shule inapata wasee wengi, inashikanisha wasee wa wapi wa wapi na waleta place moja, so inakuwa ni diverse mbaya sana.
Your brand Deco has grown so much to a point that when I met you, is it 2 or 3 years ago? I think it's 2 years, 3, 2 or 3 years ago. Right now you are on another level, and when I look at you, how you do your music, how you put the energy on your project, when you go for a show, how uneka energy, the number of people you are surrounding yourself with, that growth of brand, what is the secret to that? Because a lot of young artists wanasemekana inakuwa ni like this is so hard for them to brand themselves, inakuwa ni ngumu because their expenses, hakuna do and all that. How did you make it kujibrand hivyo?
Kujimake it, kujibrand, number one, first you have to surround yourself na watu wenye wanaaminia kitu unafanya. Not only utakuwa unafanya this thing for monetary gain, au utakuwa unafanya ti manze tuko pale Deco kwa kutulipa hii kitu, but number one unajisurround na wase wako na passion kufanya ile. Kama ni dancers, unatafuta wale madancers wanaifanya manze for passion. Kwanza wao wenyewe wanaamini hiyo dance ndio yao. Kama ni DJ, unaamini ule DJ mwenye anaamini ni hii ndio yake, na same thing applies to the whole crew. So vile unaweza capture wase wote ni ku have a sit down. Definitely unaweza kuwa kitu unapata kwa hiyo event haiwezi tosha kulipa wasee wote, but ile kidogo yenye unapata unajaribu at least unapatia wasee kidogo, unamwambia ni aje manze, nimewatumia fare hapo, nikiwekea fare mkama nipigie show. Juu pia kitu hujapatiwa maybe it's not that big yenye naweza lipa kila msee, cause mimi husemaje, talent niko nayo na talent uko nayo, mimi siwezi kulipa pesa yenye naweza nunua talent yako. Ni kitu yenye iko ndani yako na daily inazidi kugrow. So hakuna value mtu anaweza kulipa kwambie kasa boss nakupigia hii 1 million nataka kununua hiyo sani yako. It's not worth. Leta nunua hiyo ngoma yako, kesho pata a bigger song than that. So inakuanga tu appreciation. Unaambia manzee ni aje, mimi niko na idea fulani nataka niwaekee fare. And also to add on that, naweza sema ni vision yenye msee ako nayo. Cause nataka nikiwa nikienda mahali kama na perform MKU for example, nataka watu waone watu wa MKU wako na love kwa Deco. Nikienda sema university ingine, nikienda county ingine, nataka wale watu waone hii county wanapenda mziki ya Deco, na through that ni through videographer na kutembea na photographers, unacheki. So once ushakuwa na ile vision, juu umeenda, unaweza enda place manzi umeua show, hauna hata msanii kurecord bro, utaambiaje watu hata una performingi wewe kama msanii utaambiaje? So nadhani ni lazima ukuwe na vision fulani, na hiyo vision pia huwezi enda peke yako, unacheki, lazima ukuwe na wasee kadhaa wenye mta brainstorm ndio msonge pale. Ndio hiyo sasa.
Hii unapata free to air, hakuna haja ya decoder. Mtani wao ni itanga kemoda. Vitu za dunia ndo unasikia zinawabodha. Nimeishi kuwa star tangu enzi za Willy Broda. Kwa protini na mama mboga kauna bifu ilete. Mziki imeshikwa na God mesimama kidete. Chunga siku kasi no limi kama mashete. Morian de yako na standards na hurumia hadi kiwete. Eta ni kufinywa kabiria wa PSV. PSV mimi niko tumetoka PSG. Vazi ni mzito haziwezi toshe ya kwa DSP. Mrembo amenoki msanii anani besti. Naleta ngoma zina ladha bila kutumia paprika.
Mrembo amenoki nani?
Amenoki msanii anani besti.
Deco, 2 years, 3 years from now, what are we expecting?
2 to 3 years from now, you're expecting to see a Deco more than this that you're seeing now, because umesema wewe mwenyewe umesema 2 years ago niko different from sahi. So another 2 years from now utakuwa ni Deco mwenye ako well known, ngoma zake zinadupoa. Nafanya ngoma ya kuinspire, nafanya ngoma ya kuentertain, kueducate watu wajibambe, na nitakuwa msee mwenye nataka from 2 to 3 years from now nikuwe nishaingia pale mainstream. At least na mimi pia wase wengine wana it's possible through me. Kama mimi nimekuwa hapa na 2 to 3 years sahii niko among the top artists not only in Kenya but hata Africa na national wide na worldwide, itakuwa ni sawa sana.
Nice.
So I want other people to see a Deco that it's possible, it can happen.
What can you tell a fan mwenye amekujua leo and also something for your fans wenye wamekuwa wakikusupport?
Mwenye amenijua leo si fan. Maybe sasa kama atabambika na India nijue, lakini ile kitu naweza encourage mtu ananisikia leo for the first time. Number one, kwanza I want them to believe in what they are doing first. Juu kila msee ako na kitu anadu. Other than before kwanza nikuje ni kuask for support. Number one, kwanza kila msee believe kwa kitu anadu. Ikiwa ni hiyo job, ikiwa ni hiyo talent, kila msee believe kwa hiyo kitu itakuja kujipa. Secondly, believe in my craft pia. Unacheki, mimi na ask mawase wote wenye na watch wa believe in my craft. Mimi na believe ndatake music to a very different level from me place iko iende mbali zaidi. Na wenye wamekuwa wakini support all through this journey up to now, bado nataka niwaambie ni asante na wasichoke kutusupport, unaona? Na mimi pia sitachoka kuwatolea mziki na ng'ang'ana mziki iko ikitoka na ikitoka ni mziki ingine poa kabisa.
That has been Deco. He calls himself Deco Msanii wa Kizazi Kipya. He is representing the new music that is coming with the new generation. Ukitaka sana unawaita Gen Zs, and now we are having others wenye wanakuja wanaitwa Alpha, Gen Alpha.
Gen Alpha.
So he represents them. He also goes by another name, Deco Worldwide, because he wants to get to the world stages.
Worldwide, yeah.
He wants to represent Genge to the world.
World, yeah.
Deco, you are welcome on Street Vybez TV anytime.
Asante sana.
Ukitoa ngoma, just one call away. Tupigie, let's have an interview, let's interact on your new project so that our people from Street Vybez TV can get to know about your new song.
Yeah. Nashukuru sana na kila msana support Street Vybez TV. Kama una watch sahi wa subscribe, nataka tufikie 100K subscribers. Juu wewe ndio umeniweka by the way. Nataka ukuje uchukue hiyo silver button ndio nichukue.
Ndio sasa.
Unajua kuna ukiendanga kwa boma na we ndio we ni first born na second born. Second born haezi oa kama first born hajaoa. Na mimi sasa ninangoja Kasa Boss Street Vybez TV tuchukue silver button. Ukishachukua hivi hivi hivi.
Na wewe uchukue hapo.
To subscribe guys, let's make it to 100K subscribers.
Also subscribe on Deco YouTube channel because we have pinned it on our comment section. His latest song is there. Go check it and tell us what you think about his new song. Hapo kwa comment section useme umetumwa na Street Vybez TV and Kasa Boss. We are out.
Dem dead.
Fully dead.